Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli yetu hii, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukajifunze jina la Mungu ambalo linatajirisha haraka. Hili ndilo jina ambalo asili yake ni kukuletea utajiri, yaani lenyewe asili yake ni utajiri, na jinsi lilivyoumbwa jina hili limetengenezwa katika mifumo ya kitajiri, na yoyote ambaye atakayeshikamana na jina hili basi hakika mtu huyo atakuwa tajiri. Alhamdulillah, tushikamane na jina hili kama kweli tunautaka utajiri, tena utajiri wa halali ambao unaletwa automatically na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema ad-darsu sabi', darasa letu la leo ni darasa la saba. Ad-darsu sadis, darasa la sita leo. Tumetoka kwenye darasa la tano, leo tuko darasa la sita, ambalo darasa letu ni jina ambalo linasababisha kuleta utajiri kwa yoyote yule duniani. Jina lenyewe siyo jina jingine isipokuwa ni Al-Ghaniyu. Al-Ghaniyu maana yake ni mwenye kujitosheleza au mwenye utajiri usio na mwisho. Al-Ghaniyu ni mwenye kujitosheleza au mwenye utajiri usiokuwa na kikomo. Nani huyo? Ambaye si mwingine bali ni Allah Jalla fi ula. Sasa njia zake tunasema kwamba dhakara Allahu hadha al-isma fi qawlihi ta'ala, Mwenyezi Mungu amelitaja jina hili katika kauli yake tukufu akisema kwamba wallahu alghaniyu wa antumul fuqarau wa in tawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Hiyo ni aya ambayo inapatikana katika Suratu Muhammad aya nambari 38, aya nambari 38, ya kwamba kwa mujibu wa tafsiri Allah anasema wallahu alghaniyu wa antumul fuqara, na Mwenyezi Mungu ndiye tajiri na sisi ni masikini. Hakika Mola wetu yeye ni tajiri, sisi ni maskini. Wa in tawallaw yastabdilu qauman ghayrakum, lakini Mwenyezi Mungu anasema tukikengeuka au mkikengeuka, basi Mwenyezi Mungu atawaleta wengine badala yenu. Alafu sasa thumma la yakunu amthalakum, lakini hawa ambao watakaoletwa na Mola hawatakuwa kama mifano yenu. Maanake hawa watakuwa ni watu tofauti na hao waliokuwepo. Kwa hiyo Al-Ghaniyu imetajwa katika aya hii, neno Al-Ghaniyu. Lengo la kuisoma aya hii tulikuwa tunataka kujua hii Al-Ghaniyu ipo katika majina, katika aya za Qur'ani. Jibu tumepata, imetajwa katika aya za Qur'ani. Lakini sasa maana al-ismi, nini maana ya jina hili? Maana ya jina hili tunasema Al-Ghaniyu, jina Al-Ghaniyu huwa alladhi la yahtaju ila ahadin min khalqihi, ni yule ambaye hahitaji chochote katika viumbe vyake. Yani Mungu hahitaji chochote wala havuni chochote kutoka kwetu.
Yani yeye hahitaji chochote kutoka kwetu, kwamba labda eti sisi tukifanya kitu fulani yeye atafaidika. Hicho kitu Mungu hategemei. Kwamba sisi tukiacha kufanya kitu fulani Mungu atakosa faida hii, ndio maana Mungu atakwenda kutuadhibu kwa sababu tumeacha kumfaidisha. Sio kweli. Mungu hafaidiki na chochote kutoka kwetu. Walladhi la yahtaju ila ahadi min khalqihi, juu ya viumbe vyake hahitaji chochote, lakini wa kullul khalqi muhtajuna ilaihi, isipokuwa viumbe vyote vinahitaji kutoka kwa Mungu. Huyo ndio Alghaniyu, yeye hahitaji chochote kutoka kwetu, lakini sisi waja wake ndio tunahitajia mambo yetu kutoka kwake. Hiyo ndiyo tafsiri ya jina Alghaniyu. Sasa hii Alghaniyu, hisabul jummali, hesabu yake ya jumla tunasema ghaniyu hesabu yake ni 160, kwa sababu kuna aghain, ghain, kuna nuni na kuna ye. Hesabu zote hizi tunapata 160. Sasa swighatu dhikrihi, mfumo na njia za kuisoma kwake hii ghaniyu, tunasema usomaji wake inasomwa kwa kutumia ya unida, yani ya ghaniyu, na wala sio alghaniyu. Yani usikae ukasema alghaniyu alghaniyu alghaniyu, la, utasema ya ghaniyu ya ghaniyu ya ghaniyu ya ghaniyu. Kwa tunatumia ya unida, ndiyo namna ya kusomwa kwake katika mfumo wa jina hili. Utaisoma mara ngapi sasa? Kama tulivyosema mara 160, huu ndio ukubwa wa hii ghaniyu. Kwa hiyo hii inasomwa mara 160 kama jinsi ilivyokuwa ukubwa wake ni 160. Lakini utaisoma asubuhi na utaisoma usiku kabla haujalala. Yani asubuhi kabla hujatoka kwenda kwenye shughuli zako au kabla hujaendelea na mambo yako, pengine baada ya kuswali subhi utaisoma dua hiyo, alafu na usiku kabla ya kulala utaisoma dua hiyo, jina hilo namaanisha. Lakini wakati huo huo utakuwa unaunganisha na dua hii, ambako dua hii utaisoma mara 21 kila utakapoisoma dua hii utasema Allahumma ya ghaniyu aghnini bifadlika amman siwaka warzuqni rizqan halalan tayyiba wabarik li fima razaqtani. Hiyo ndiyo dua utakayoisoma baada ya kumaliza ya ghaniyu mara 160. Ya ghaniyu mara 1060. Mara 1060. Mara 1060. 1060. Nieleweke vizuri. Ya ghaniyu utaisoma mara 1060. Narudia tena ile dua. Dua yake utaisoma hivi: Allahumma ya ghaniyu aghnini bifadlika amman siwaka warzuqni rizqan halalan tayyiba wabarik li fima razaqtani. Nairudia mara ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya ghani aghnini bifadlika amman siwak warzuqni rizqan halalan tayyiba wabarik li fima razaqtani. Hapo umemaliza. Mara ya mwisho. Allahumma ya ghani Aghnini bifadlika amman siwak warzuqni rizqan halalan tayyiban wabarik li fima razaqtani. Hapo utakuwa umemaliza. Kwa hiyo hii utaisoma mara 21 baada ya kusoma ya Ghaniyu. Wallahi, kwa kuisoma dua hii hakika Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa, na utaona maajabu ya Allah, na utaona kile ambacho unakitafuta. Wallahi, soma mara nyingi, soma, dumu katika kusoma dua hii, Mungu atakupa utajiri wa bila kupepesa macho, wewe utatajirika. Yaani utake usitake, hata kama utachelewa, lakini hakika na kuhakikishia utatajirika. Anza leo, inshallah Mwenyezi Mungu atakutajirisha. Sasa khulasatu darsi yetu ya leo, ufupisho wa darasa letu, tunasema man alima anna Allaha huwa alghaniyu, mwenye kutambua kwamba Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni tajiri, basi huyu mtu alima anna alhajata kullaha turfa'u ila Allahi, mtu huyu atakuwa amefahamu kila haja, kila haja basi turfa'u ila Allah, yani mahitajio yoyote, mahitajio yoyote, kila haja inatakiwa ipelekwe kwa nani? Kwa Mola wetu. Kwamba yoyote, man alima anna Allaha huwa alghaniyu alima anna alhajata kullaha turfa'u ila Allah, yoyote atakayetambua kwamba man alima anna alhaja anna Allaha huwa alghaniyu, mwenye kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ni tajiri, alima anna alhajata kullaha turfa'u ila Allahi, atakuwa amejua kwamba haja zote zinatakiwa zipelekwe kwa Mungu. Lakini wa anna rizqa biyadihi wahdahu, na hakika riziki inatokana na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja. Hiyo ndio khulaswati darsa au khulaswatu darsa, ufupisho wa darasa letu. Ndugu zangu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, wallahi tumia sana dua hii kama kweli unataka utajiri, tena utajiri wako wa halali. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, basi waambie fa inni qarib, hakika mimi nipo karibu. Ujibu da'awata da'i idha da'ani, ninajibu dua za wenye kuniomba wanapokuwa wananiomba. Kwa hiyo tufanye dua, wallahi Mwenyezi Mungu atatujibu. Allah atatupa utajiri ambao tunaukusudia kuupata. Lakini kadhalika tusiache kutumia kitu kinachoitwa bukhuri. Bukhuri ndugu zangu ni kitu muhimu sana. Bukhuri ni kitu muhimu sana, ambazo bukhuri zetu ni hizi unazoziona. Bukhuri hizi tumetumia matirio 11 kuiandaa bukhuri hii, na ndani ya matirio haya 11 kuna matirio ya aina mbili adimu sana kuyapata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, naomba niwaletee tangazo hili fupi kwa ajili ya mfumo wetu wa bukhuri ambayo si nyingine bali ni Turiyu Royal Bukhuri. Bukhuri hii ina uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi zilizotanda miaka mingi, mikosi na mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wa mwanadamu, vijicho kama ulikanyaga vitu vibaya bila wewe mwenyewe kujua, na kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako, kilichokukumba, kilichokuvaa, kilichokupitia, basi ukitumia bukhuri hii kinakwenda kufurumuka, unabaki kuwa safi na salama. Hakika bukhuri hii ukiitumia Inakwenda kusababisha kuisafisha nyota yako, inasababisha kukung'arisha mwili wako, kukuletea mvuto, kukuletea raha, kukuletea kheri, kukuletea baraka na kukufanya uonekane kuwa ni mtu bora, mtu mzuri, mtu safi, kwa sababu itakuwa imekuondoshea machafu yote yaliyoambatanishwa katika mwili wako na kukuletea kheri na baraka za kuweza kufaulu katika biashara yako, kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika mitihani yako na kuweza kukaa katika muonekano mzuri na kupendwa na watu, kujaliwa na watu na kuweza kuthaminiwa na watu katika kipindi ambacho pengine ulikuwa umeanza kutengenezewa chuki, ghasia na matatizo na majanga. Bukhuri hii ni bukhuri ambayo imetengenezwa kwa matirio 11. Tumeweka kandar, tumeweka jawi, tumeweka sandarusi, tumeweka ubani dhukura, tumeweka manemane, tumeweka miski nyeupe ya unga, tumeweka miski nyeusi ya unga, tumeweka kafuri, tumeweka ambari nyeupe, tumeweka faijari, tumeweka uvumba. Vitu ambavyo tumechanganya katika bukhuri hii, baadhi yapo vinapatikana kwa uwepesi na baadhi yao vinapatikana kwa uzito. Bukhuri hii ndiyo hii ambayo unayoiona hapa. Ni kakopo kadogo, lakini kana kitu kikubwa chenye thamani ya hali ya juu sana kwa kiwango kikubwa sana. Hakika bukhuri hii utaitumia kwa kuichoma na kujifunika shuka. We ambaye mambo yako yamekwama, harakati zako zinakwenda vibaya, maisha yako yanakwenda tofauti, choma kwa kujifunika shuka, jifukize asubuhi na utajifukiza jioni kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kuichoma katika nyumba yako, kila chumba kwa muda wa siku moja tu, na unaweza kuichoma katika biashara yako. Ni bukhuri ambayo ina asili ya kunukia vizuri na ni bukhuri ambayo imefanyiwa visomo vikali vizuri kabisa visivyokuwa na shaka ndani yake. Yoyote atakayetamani kupata bukhuri hii hakika ataje jina lake na la mama yake. Tutazame kwanza mfumo wa sura yake, inatakiwa isomwe sura gani, kisha tutaisoma sura yake hiyo katika bukhuri, halafu ndipo tutaweza kumtumia bukhuri yetu popote pale alipo insha Allah. Japokuwa kakopo ni kadogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa, na gharama yake katika bukhuri hii shilingi 50,000 kulingana na ukubwa wa matirio yaliyoingia hapa na uzito wa matirio yaliyoingia hapa. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji bukhuri hii, basi utapiga simu kwa namba zetu za 0767 52 19 44. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na zinapatikana kawaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.